Cancel everything that you are doing on December 21st. You know why? Because Rapcha the Sayantist is going to be on stage with Raw and Uncut for the fourth edition of Kenya's realest stand-up comedy. Rapcha the Sayantist is with us, ladies and gentlemen.
Yes, sir.
Hey!
Yes, sir, yes, sir.
Uko tayari? Uko tayari?
Niko tayari bro, niko tayari bro. Bado one month to do this thing. Unajua nimeplan kuifanya for a whole year, unajua.
Manze?
Last year nilifanya, ilikuwa amazing, ilikuwa major, ilikuwa full house.
Raw and Uncut 3, yes.
Yeah, so this year bado ni full house. Tiko ni 1500, VIP ni 5000.
Awesome.
Yes.
Mtokee maze. Hebu leak joke moja.
Yeah. Ah, zi. Pale hivi unajua ni kuenda kujiachilia because unajua tumekuwa na mashida mingi sana. The whole year watu wamelia manzee.
Of course, of course.
Watu wamelia, watu wanataka tu kuenda mahali wa enjoy comedy.
Waenjoy maze December. Ukitaka December yako tu iishe vizuri. Yani just show up.
Yes. Thank you very much.
December 21st, Nairobi Cinema.
Asante.
Raw and Uncut 4.
Yes.
But sasa uko Chizzi Podcast. Ona, kuna mtu anaitwa Burning Spear, mwanamuziki wa reggae. Po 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 ra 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 ra. So he had a concert kama una habari. Sponsored by the county government of Nairobi, that's Sakaja. It was free entry pale Uhuru Gardens. Attendance kidogo haikuwa ile kubwa hivyo. So we were just asking ourselves, what is Sakaja's plan for this city? 047, of which of all the matters that are there pending or not pending, ameleta pia Burning Spear. What is he trying to do?
Ah, Sakaja ni gavana wa PR.
Mister,
Huyo watu walishajua kutoka day one.
let Nairobi work. Let Nairobi.
Yeah, Nairobi anasemaga lazima iwork. Hiyo ndio nini yake. But Sakaja ni a PR, unajua.
Johnson Sakaja.
Waga amenikatisia sababu ma PR za utoto.
Na showbiz.
Vile aliingia the first 6 months ilikuwa ni ma billboard. Hakuna barabara ikuwa na billboard.
Oh, yake.
Nairobians, are you ready for work? So unatuuliza, are you ready for work bado ufanye kazi. Nairobians, are you ready for dustbins? As in watu walikuwa wanauliza hii ni ujinga gani?
Wewe.
Wewe uko kwa jam, unaona hii side Sakaja ako na billboard.
Unataka, are you ready?
Are you ready for dustbins?
Yes.
Hii side ingine hii side, as in,
Come on. It's an handsome man. Maybe he likes looking at himself.
yeah, huyu jamaa huyu ndio atakuwa the worst governor hapa Nairobi.
Ever.
So ukiangalia zile ma problems ziko Nairobi, CBD hakuna lights mzee, hakuna lights, street lights.
Yeah. Tuanze tu hapo. Iko na this actually kuna kuanga na giza mingi town.
Siku hizi CBD manzee kuna giza kuanzia Tom Mboya kuenda na huko chini. Siku hizi backstreet watu wanakunia, inanuka mkojo. As in ukiona machokosho wametoka from backstreet wamekuja streets za mbele, jua there's some shit.
Yeah. Main street cause ni kuchafu. Oh Lord. Mpaka machoko wanasema I can't deal with that.
Machoko mtu akona gama hapa, anasema, afadhali siku ya uhuru. Juu unajua these are the guys wenye ulala.
La huko basi lakini hawajasafishiwa.
Mi juzi nimeenda kubuy cover ya hii nini phone.
Yes, yes.
Backstreet.
Yeah.
Mzee napatana kinyesi nini.
Weruka ruka.
Watu wanabiashara wamerudisha zile signs za usikojoe hapa, zile za kitambo.
Tuko busy.
Things zenye tuko tunaona in CBD usikojoe hapa. When the last time uliona usikojoe hapa CBD ilikuwa when ke?
Imekaka.
As in even Backstreet, unajua?
Yeah, mazee. Zilikuwa zimeanza kuondoka ondoka.
Kanjo alikuwa na do job, ulikuwa anafagia. In fact hata matri zilikuwa zimeanza kubebea wasee Backstreet.
No, yeah.
Yeah. Sahii hauwezi because unajua wananchi wa Kenya ushaona mkojo then uone hapa kuna kinyesi, next unajuanga hapa naenda kunyoa.
Ni kuchafu. Hawa naenda kunyongewa hapa. Mtu ananichapa na hizi vitu kwa sura nibebe mali yangu.
Hii inakuwaga ina signal crime to the guys who understand Nairobi City.
Crime. It's a sign for crime. Yeah, if you're a tourist, that's information for you.
Yeah.
I don't know, nimeona tu ameweka tu blocks. I don't live in this city, thank God.
Yeah. We, you don't sisi
Mimi nashangaa mwambane mweke Masako.
mlituaje, mlitua.
But kwa maoni yangu, I think this city, it's a very big city. There's so much that needs to be done. Ikikuja kwa governance, it's kwanza ukianza kuingilia siasa, zile unajua zile vichaka ziko hapa, buildings zenye zilijengwa, watu wakanjwa wakufanyie kazi, lighting.
Yes.
I think it just needs, no, I think it needs a more mature, an older politician. I think it just needs an older politician. Mtu ana miaka mingi na anapenda kazi.
Alafu haitaki PR.
Yeah.
Nairobi haitaki PR.
Nairobi na mambo mob.
Hizo PR zinataka kaunti kaa Turkana. Mahali watu hawajui PR ni nini.
By the way, huko mali masi.
Unajua Turkana ni place yenye unaweza pata mtu ishi tu hapa, ni boma yake ako na ng'ombe. So ukimwambia Turkana town imejaa lights ataamini because hata aendagi.
Ukiweka tu mbili. Ukienda huko na V8 nne, watu waone vumbi. Kiongozi wanakupigia kura.
Hii Nairobi unakuja kutuletea Burning Spear. Tumekuwa tukilipa show zetu. Unaleta Burning Spear ati free.
By the way, what's the idea now? Hiyo ni kufurahisha wananchi.
Ati ni kufurahisha wananchi, I'm giving you a free show. Unapatia nani free show? This is Nairobi City.
People want opportunities to work.
We pay for our shows. Unaona?
Yes. Kwanza ni madharau, I think.
Hiyo ni madharau. Free show peleka kwenyu huko Sabaoti. Hapa Nairobi waga tunalipa.
People are hardworking in this city.
Nairobi we pay for shows 3,000 to watch Burning Spear. Next weekend we're paying another 3,000 to watch Glenn Washington.
Yeah. Please.
The next weekend niliona Burna Boy anakam. It's 8,000 bro.
That's more respectful. Yeah, watu wanaingia.
8,000 bro regular.
That's a lot of money.
65,000 VVIP.
Tusi. Burna Boy is 8,000.
Si tunalipaga show zetu, unatuletea Burning Spear free yani. Peleka kwenyu ocha wewe, fanya kazi Nairobi.
Let Sakaja work.
Hizo show za bure kwenyu reserve mahali mnaishi, peleka huko.
Kwanza, if you want people to work and then you are giving them a free show, by the way, umewadharau, eh?
Unatudharau. Hiyo ni kutudharau.
Now, people are working, but they have money in their pockets.
Hiyo ni kutudharau. Hiyo ni kama vile unabaiaga mtoi kashata. Unamwambia baba, leo ukikuwa good boy ndakupatia kashata.
Shika. Burning Spear ndio ule free concert. Watu wakasema kwendeni huko.
Kwenda na hizo show zako za bure wewe bro.
Kafagie downtown.
Tufagilie city bana.